Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Visiwa vya Zanzibar, tunasema Tanzania bara ama Tanzania visiwani, ulimwengu kwa ujumla. Leo ni siku ambayo tuliokuwa tumempoteza mwanasiasa ambaye alikuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, naye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Hassan Nassor Moyo, ni gwiji. Na hivi ndivyo mji wa Zanzibar namna ilivyo kwa siku ya leo, na kwa sasa tukiwa njiani kabisa kuelekea kwenda kumsindikiza gwiji huyo. Kwa niaba ya kameramen wangu Babu wa Shamba au Bwana Ali, mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman. Ndivyo ambavyo ninavyofunga safari kuelekea fuoni ambapo atasindikizwa mwanasiasa huyu, gwiji huyu, nguli huyu. Inshallah tuwe pamoja mtazamaji wangu mwanzo mpaka mwisho wa Tamaman.
إنا نستغفرك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك.
Marehemu Mzee Moyo alikuwa mwanachama wa chama cha Afro Shirazi ASP tangu kuanzishwa kwake mnamo tarehe 5 Februari mwaka 1957 na baadaye mwaka wa 77 Februari tarehe 5 akajiunga rasmi na Chama cha Mapinduzi akiwa ni mwanachama nambari 7 na kumiliki kadi ya Chama cha Mapinduzi nambari 7. Aidha, Mzee Moyo amekuwa pia mwenyekiti wa kwanza kabisa wa Umoja wa Vijana wa Afro Shirazi Party, wakati huo ukijulikana kama Afro Shirazi Party Youth League. Mara baada ya mapinduzi aliteuliwa na rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Mzee Abeid Amani Karume kuwa waziri mdogo wa Wizara ya Mawasiliano na Kazi akiwa na umri wa miaka 30 tu, na wakati huo akiwa pia ni mjumbe wa Baraza la Mapinduzi. Ndio mjumbe wa mwisho leo tunamsindikiza, ambaye alikuwa hai mpaka jana katika Baraza la Mapinduzi la mwanzo.
Memkumbuka Mzee Moyo kwa mingi sana kwa kweli. Japo kuwa kama alivyosema kwamba alishaachana na dada yangu, lakini bado kwangu mimi alikuwa shemeji, na imekuwa hivyo mpaka alipofariki. Hata wakati wowote wale pale ambapo tunapata matatizo, labda kusema kwa mfano kwa kufiwa upande wetu, atakuja kutoka Zanzibar, atakuja Dar es Salaam. Mama yetu anakuwa mgonjwa, atakuja kumuona, atakuja pale nyumbani, atapiga story. Unajua ni mtu mcheshi sana. Lakini hata na mimi nilipoanza kuingia kwenye halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, yeye na kila mtu namwambia, yeye ndio alinishika mkono.
Kwa hivyo mimi kwa kweli nimepokea kwa masikitiko, kwa sababu marehemu Hassan Nassor Moyo alikuwa mume wangu kwanza, tukaachana, lakini baadaye akawa kama ndugu yangu. Na alipokuwa mume wangu alikuwa anapenda siasa, lakini alikuwa ni msiri wa mambo ya siasa. Si yule mume ambaye anakuja nyumbani anahadithia kila kinachotokea, huwezi kukijua. Mimi hadithi nyingi nikipata nje kwa wanawake, mashoga zangu ambao walikuwa wanaambiwa na waume zao. Alafu yeye alikuwa ni mume mzuri, mwenye huruma, mkono wake karimu, na anapenda watu kama jamaa zangu wote wakiwapenda.
Kiuongozi sisi yeye zaidi tunamsoma katika historia kwamba huyu alikuwa waziri wa kilimo. Sisi wadogo sana wakati ule tunakwenda shuleni. Alikuwa waziri wa nchi afisi ya rais, alishika nyadhifa mbalimbali, ndio mjumbe wa mwanzo wa Baraza la Mapinduzi baada ya mapinduzi. Na alhamdulillah kuzaliwa mwaka 1933 mpaka leo ni miaka karibu 87 hiyo. Kwa alhamdulillah amepata umri mzuri na ametuachia historia kubwa na mifano mingi ambayo nimewasilisha pale ya kufuata.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hakika mzee wetu mwanasiasa ambaye alikuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, Gwiji Sheikh Hassan Nasr Moyo, ndivyo ambavyo tulivyomsindikiza kwa siku hii ya leo, mbele yake nyuma yetu. Kwa hakika ni kwamba ametuachia mambo mengi sana, ikiwemo upendo, mshikamano, uvumilivu. Ni mambo mengi hatuwezi kuyamaliza. Kwa hakika yeye ambayo yale aliyokuwa ameyafanya, cha msingi zaidi ni kuweza kumuombea dua yeye pamoja na marehemu wote waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kauli thabit. Hatuna la ziada kutokea eneo la Fuoni, nyumbani hapa katika familia yake. Ndivyo ambavyo tunavyomalizia katika tukio hili. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV. Tunawapa pole wafiwa wote ambao waliopata na msiba huu, sote kwa ujumla. Hatuna la ziada. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullah khair. Shukran.